Tangu binadamu alipofanikiwa kuunda ndege na kupaa angani, wataalamu wamekuwa wakijitahidi kuunda ndege kubwa na kubwa zaidi. Wakati wa vita vikuu vya kwanza vya dunia, majaribio ya kwanza ya kuunda ndege kubwa zaidi yalifanyika. Ndege hizo zilikuwa na injini kadhaa na zilikuwa na uwezo wa kubeba na kuangusha mabomu mengi. Kabla ya vita vikuu vya pili vya dunia, kuliundwa ndege kama vile Dornier Do-X, ambayo ilikuwa kama meli kubwa, na ndege ya Anti-20 ya muungano wa Usoviet, ambayo ilikuwa kubwa ajabu. Anti-20 ilikuwa na uzani wa tani 50 ilipokuwa inapaa, na mabawa yake yalikuwa na urefu wa futi 207 sawa na mita 63. Ndege hii ilikuwa na chumba chake cha kupigia chapa, ukumbi wa sinema na chumba cha kutolea picha. Kuundwa kwa injini ya jeti kuliwezesha ndege kubwa na nzito zaidi kuundwa. Ni hapo ambapo ndege kubwa kama vile Airbus A380, ndege ya ghorofa yenye uwezo wa kubeba abiria zaidi ya 850 ziliundwa. Kuliundwa pia Antonov An-225, ndege kubwa ya mizigo ambayo inaweza kubeba mizigo ya tani 250. Ndege hiyo ni kubwa kuliko umbali ambao ndege ya kwanza ya ndugu Wright ilisafiri mara ya kwanza ilipofanikiwa kupaa. Huu ni mkusanyiko wa baadhi ya ndege kubwa zaidi kuwahi kuundwa. Ndege kubwa zaidi wakati wa vita vikuu vya kwanza vya dunia ilikuwa Zeppelin-Staaken, ndege ambayo ilizifanya ndege za wakati huo zionekane kama mifano tu ya ndege. Ndege nyingine kubwa kutoka Ujerumani ilikuwa Dornier Do-X, ilifanana na meli na ilikuwa na injini 12. Iliweza kubeba abiria hadi 100, ilikuwa na uzani wa tani 56. Anti-20 iliyoundwa na Tupolev ilitumiwa kama chombo cha propaganda. Ilikuwa na kituo cha redio, ukumbi wa sinema na chumba cha kutolea picha. Ilikuwa na injini kubwa juu ya mgongo wa ndege kuiwezesha kupaa. Ndege nyingine kubwa zaidi wakati wa vita vikuu vya pili vya dunia ilikuwa B-29 iliyoundwa na kampuni ya Boeing. Ndiyo iliyoangusha mabomu ya atomic Japan. Ilifungua ukurasa mpya wa ndege za kuangusha mabomu za kusafiri masafa marefu. Ndege nyingine ni H-4 Hercules iliyoundwa na Howard Hughes, ina mabawa marefu zaidi duniani kuliko ndege nyingine yoyote. Hata hivyo ilipaa angani mara chache tu. Convair B-36 Peacemaker ilikuwa ndege ya kwanza duniani ya kuangusha mabomu kuweza kusafiri kutoka bara moja hadi bara jingine. Nyingine ni B-52 Stratofortress iliyoundwa na Boeing, inasalia kuwa moja ya ndege kubwa zaidi kuwahi kuundwa duniani. Ilitumia injini 8 kubwa. Ndege nyingine ni Tu-160 ya Tupolev. Ingeweza kubeba jumla ya tani 275 ikipaa. Na ilikuwa na mabawa makubwa zaidi yaliyoweza kujipinda kuwahi kuundwa. Ingawa Boeing 747 ilikuwa ndege ya kwanza kuitwa Jumbo Jet, A380 ya Airbus ni kubwa kuliko Boeing 747. Ndege hii inaweza kuwabeba watu 850. Na ndege kubwa zaidi kuwahi kuundwa duniani ni An-225 ya Antonov, ambayo ina injini 6 na urefu wake ni mita 84. Ndege hii inaweza kubeba karibu tani 250.